Nimewaita hapa kwa ajili ya kuwajulisha ujio wa madaktari bingwa kutoka Australia JKCI. JKCI maana yake Jakaya Kikwete Heart Institute, ni taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Jakaya Kikwete wana utaratibu wa kupeleka huduma karibu na wananchi ili waweze kupata huduma kwa urahisi zaidi kuliko kuzifuata Dar es Salaam, kwa sababu kama tunavyojua Jakaya Kikwete ni watu ambao wamebobea katika mambo ya moyo kwa Tanzania hii. Kwa hiyo leo tumepata fursa ya kutembelewa na wataalam kutoka Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo, kwa ajili ya kuja kuwaona wagonjwa wetu. Tutakuwa na wapo kwa muda wa siku 5 kama sikosei, kuanzia leo mpaka Ijumaa. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha wananchi wa mkoa wa Iringa wote wale ambao wana shida ya moyo na wale ambao hawana shida ya moyo, kwa sababu shida ya moyo unaweza ukawa na dalili ambazo wewe unafikiri ni za kawaida, kumbe tayari ni tatizo la moyo. Kwa hiyo niwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Iringa wenye shida ya moyo na wale ambao hawana, ili waje kupimwa, na kama wataonekana wana matatizo, wale ambao hawana shida ya moyo yoyote watahudumiwa hapa hapa kwa vipimo vya aina yoyote, vikubwa na vidogo, itapatikana pamoja na dawa. Na nipende kuwaasa wananchi watumie hii fursa kwa ajili ya kucheki, kupima afya zao.
Kama alivyosema mganga mfawidhi, tutakuwepo hapa kwa siku 5 za vipimo na za huduma ya kibingwa ya moyo kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa. Tumekuja kwa ajili ya kuleta huduma zile za kibingwa kama zinazopatikana Taasisi ya Moyo karibu kabisa na jamii, na kwa hiyo ni imani yetu kwamba wananchi wa Iringa na mikoa yote ya karibu wataweza kuja kwa ajili ya kucheki afya zao. Kama tunavyofahamu, magonjwa yasiyo ya kuambukiza yani NCDs na magonjwa ya moyo ndiyo yanayoongoza sasa hivi kwa kuleta vifo ulimwenguni, na hata katika mazingira yetu magonjwa haya yanaonekana yakiongezeka kwa kasi sana. Kwa hiyo tumekuja na vipimo vya kibingwa kabisa vya moyo, vipimo vya echo na ECG na vipimo vingine mbalimbali vya maabara ambavyo vinapatikana katika hospitali ya Iringa. Yote hii ni kuweza kuwaletea huduma za upimaji karibu, na tunawakaribisha watu wote wanaoumwa na wasioumwa. Ni vizuri kucheki afya kwa sababu tukigundua mapema inakuwa ni rahisi kutibu na kuwa na matokeo mazuri zaidi. Wale ambao watagundulika na matatizo ya moyo yanayohitaji huduma ya kibingwa ya juu, basi watapewa rufaa ya moja kwa moja kwenda Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete kule Dar es Salaam. Kwa hiyo karibuni wote, tutumie vizuri nafasi hii, tucheki afya zetu na tuweze kupata tiba stahiki. Nashukuru.
Mimi naitwa Leonard Kaitila Kalimunju. Nilizaliwa mkoa wa Mwanza, kwa sasa hivi niko Iringa, wilaya ya Mufindi, Mafinga.
Naam, umejitokeza kuja kupima hapa kuhusiana na tatizo la moyo.
Nimepata tangazo kwamba kuna madokta bingwa kutoka Jakaya Kikwete, Dar es Salaam. Na mimi na tatizo la moyo kwa muda wa siku nyingi kidogo, kama miaka miwili. Na mimi nikaja nikajumuika kuja kuwaona madokta bingwa ili na mimi niwe mmoja wapo wa kupata tiba hiyo na huduma hizo. Ndio maana niko hapa Iringa. Hawa ni hospitali za kawaida tu kama Mafinga humo basi. Yaani madaktari kuijo wenu tumepokea kwa moyo mmoja, kwa sababu tulikuwa tunakosa kwanza changamoto iliyokuwepo kwa watu ambao tunatoka mikoani ni masuala ya fedha. Unashindwa kwenda kuwaona Dar es Salaam na madokta wapo kwa sababu ya nini? Nauli, disturbance. Ukifika kule utabidi upate tena kulala gesti, chakula, maradhi, nini na mbalimbali. Kwa hiyo tukawa tunakosa huduma hizi kutokana nini na uhaba wa kifedha. Lakini kulingana na wakuu mbalimbali kuona tatizo linazidi kujitokeza na wataalamu wapo na ni Watanzania wamewaleta mkoa wa Iringa, katika hospitali ya mkoa wa Iringa rufaa, wamekuja wametuhudumia na tunashukuru kwa ujumla.
Naitwa Sekilonge Edmund Mkwawa, ni mkazi wa Kitwiru, Iringa. Nimepata taarifa za kuja kwa madaktari bingwa kutoka kitengo cha Jakaya. Nikavutiwa, nikasema ngoja nije nicheki afya yangu kabla hajaanza kunisumbua. Kwa hiyo nimependa kuja kucheki tu afya yangu na kujua nini kinaendelea kuhusu moyo. Ningependa hii huduma iendelee kuwa na kututembelea Iringa kuweza kujua kama kuna wagonjwa wengine au kupata ufumbuzi juu ya hii.
Naomba madaktari wa Jakaya Kikwete waendelee kutupatia hizi huduma angalau hata mara mbili katika mwaka au mara tatu. Itatusaidia kujua changamoto ambazo watu wanaweza kuwa wanazipitia.